Wanasemaga mtoto kwa mama hakui, lakini kwa Paula naona kama kwa baba na kwa mama kote hakui. Inaelekea hapa kati Paula alivyokorofishana na baba yake, hata baba yake hakuwa na amani kabisa, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanatamani kuwa karibu na watoto wao ama wanawapenda, upendo ambao hata kwa macho tu unaona na kwa matendo, basi ni upendo aliokuwa nao baba Paula. Namzungumzia P Funk Majani kwa binti yake Paula. Licha ya kwamba Paula sasa hivi ni binti mkubwa, ana maisha yake, lakini tunamuona tayari yuko na mtoto, yupo kwenye mahusiano ambayo ni strong. Lakini moja kati ya vitu ambayo vimeibua hisia nzito kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya baba Paula kutoa neno kwenda kwa binti yake Paula. Unafahamu siku za hivi karibuni Paula alizindua product zake za urembo, na ilikuwa ni jambo la kushangaza sana watu kuona uthubutu wa Paula katika umri mdogo kweli kweli. Watu hawakutegemea kama angeweza kupata mafanikio makubwa ama kupiga hatua kimaisha kwa namna hiyo, na amekuwa na sapoti kubwa sana kutoka kwa mama, kutoka kwa mpenzi wake Marioo, lakini pia hata baba hayuko mbali, licha ya kwamba hawakuwa sawa hapo kati, lakini maneno ya baba yake Paula kwenda kwa Paula yamegusa watu wengi na hata yamemgusa Paula mwenyewe kwa ujumla. Unajua ile hisia unayoipata pale baba yako anapokuambia jambo fulani, yani anavyokupongeza au anakuambia maneno kukutia moyo kuliko kila siku kukusema ama kukuona kwamba ni hauna adabu ama ni vitu gani na vitu gani, unaelewa. Kwa hiyo Paula ni mtu ambaye anapata sapoti kubwa sana kutoka kwa baba na kutoka kwa mama, licha ya maneno mengi sana ambayo watu wengi sana walimnenea hapo kati alipokuwa na tabia tabia fulani, na unajua kabisa kwamba kipindi kile alikuwa kabisa amekorofishana na baba yake. Ni baba yake alikuwa haelewani kabisa na Kajala kwa sababu ya huyu binti, kwa sababu anaona kabisa kwamba Kajala anampoteza mtoto, na alisema kabisa kwamba binti anaharibiwa, yani unamharibu mtoto. Paula alikuwa ashikiki, akasema mimi akinipenda mama inatosha, sio lazima unipende wewe. Yani alimjibu kabisa baba yake vitu kama hivyo. Lakini alivyokuwa mjamzito baba yake alikuwa amekuja kumtembelea, na hata kwenye baby shower yake baba yake alikuja, duka lake la nguo lile Paula Closet baba yake alikuwa anaenda kumsupport kununua vitu, na anapendwa kweli kweli kwenye hiyo familia. Na hata mama yake mwingine wa sasa hivi ambaye ni mke wa P Funk Majani anamkubali sana Paula. Sasa mara baada ya uzinduzi baba Paula alikuwa kimya, lakini si kwamba hakuwa akifahamu kitu ambacho kinaendelea kwa binti yake, licha ya kwamba maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wanasema baba wa kizungu na mpostije mtoto mapaja yako wazi. Jamani, mnataka sasa ni nini wakati mtoto ndo kashakuwa socialist, wanaita ni mtu wa mitandao na baadhi ya nguo ndo hizo ambazo amezivaa, unaona. Kwa hiyo watu wengi sana wamemsema vile vile kwamba ni sawa umempongeza, lakini basi hizo nguo usingemposti nazo na mambo mengine kama, lakini wewe kama baba pia ungeendelea kumwambia mtoto wako aweze kujisitiri. P Funk Majani, baba mzazi wa Paula, aliposti picha mbalimbali zikimuonyesha Paula akiwa na product zake nzuri kabisa ambazo ni mpya za urembo alizozindua hivi karibuni, Skin Lux. Sasa alimpongeza mtoto wake kwa maneno haya, mpaka andika, hongera sana mwanangu Paula, nimepata faraja sana kuona umezindua Skin Lux by Paula. Safari yako ujasiriamali ndio imeanza, kaza buti, songa mbele, utavuka milima na mabonde. Watajaribu kukukatisha tamaa, ushindi hauji kirahisi. Mkumbuke Mungu muda wote, sio kwenye shida tu, usiendekeze uvivu, jifunze kuwekeza faida yako na sio kutumia kwenye materialism. Mungu akubariki mwanangu. Na akaomba Watanzania hapa, akasema naomba Watanzania wakupe sapoti na kujaribu product za Skin Lux ambazo nina uhakika watazipenda. Paula alikuja akalike, lakini kuna wengine pia ambao walikuja vile vile kucomment, kama huyu hapa alisema mkumbuke Mungu muda wote, sio kwenye shida tu, usiendekeze uvivu, jifunze kuwekeza. Yani alirudia ile kauli ambayo baba Paula alimpa mtoto wake, ama baba alimpa mtoto wake maneno hayo hapo kwamba mkumbuke Mungu wako, yani siku zote, sio kwenye shida tu, usiendekeze uvivu, jifunze kuwekeza faida yako na sio kutumia kwenye materialism. Kwa hiyo kajiuliza, yani huyu ni baba wa aina gani? Lakini mwingine alicomment akasema nampenda huyu baba jamani, Paula msikilize baba yako utafika mbali. All the best baby girl. Mwingine akaandika kila la heri binti yetu, kupitia wewe wote tujifunze kulea vyema watoto wetu. Lakini mwingine akaandika father's blessing is the way to success, yani kwamba baraka za baba ni njia mojawapo ya mafanikio. Lakini mwingine alicomment akasema wisdom from the father blessings, yani hekima za baba ni baraka.
Lakini mwingine alicomment akasema kila lenye kheri kwake. Mwingine akasema baba, dua yako inapokelewa. Huyu anasema mtoto akienda sawa anakuwa ni wa wazazi wote, itoshe kusema haleluya, unaona. Lakini mwingine alicomment akaandika proud daddy. Lakini mwingine akasema hapo limeisha hilo, kibiblia baraka hutoka kwa baba. Baba akikutamkia neno la baraka, mafanikio lazima. Huyu anasema upendo wa baba ni upendo wa wakati wote, Mungu akutunze baba yangu. Mwingine alicomment akasema baba katoa baraka, the best, mtoto mzuri. Mwingine alicomment akasema da baba pia umeandika ukurasa mpaka nimependa, Mungu akutunze. Lakini mwingine alicomment akasema wow, maneno ya baba yanakupa nguvu ya kupambana hata kama huna nguvu, kipenzi hongera sana. Mwingine alicomment akasema daddy and his daughter. Mwingine akasema mdomo mzuri kama baba yake Majani, jamani. Mwingine alicomment akasema mimi sipendi vipodozi ila nitaenda kumsupport dada Paula, amenifurahisha sana, amewaheshimisha wazazi na ametulia sana kwa kweli, ameprove watu wrong, Mungu amsimamie. Huyu anasema kwamba such a blessing when you support your doctor, mshukuru Mungu walau binti yako yuko focused. Mwingine alicomment akasema Paula uwe unakuja kututia moyo kwa kujibu comment. Huyu anasema yaani baba ni baba, hongera Paula, una baba bora sana. Huyu anasema aina ya mzazi ambaye kila mwanamke angetamani mwanae awe na baba kama huyu, bless you Majani. Unaona. Lakini wengine alicomment akasema kuna pointi kubwa sana hapo kwamba Paula usiendekeze uvivu. Ehe, jifunze kuwekeza faida yako mwenyewe na sio kutumia kwenye materialism. Hii pointi kila mtu mwenye malengo ya kufika mbali itamsaidia sana. Ili hii ukiishika hii pointi, hii biashara itakushinda na usipoishika. Kwa hiyo iko hivyo, unaona? Kwa wengi sana walipenda. Mwingine alicomment akasema kupewa hongera ni huyu aliyemfanikisha hilo, maana tunajua hana chanzo chochote kinachomuingizia kipato zaidi ya yeye. Kwa hiyo anamaanisha kwamba aliyemfanikisha ni nani? Ni Marioo na mambo mengine kama hayo. Anasema jamani, baraka sawa, lakini hizo nguo ambazo umemposti nazo wewe kama baba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, ni posti ambayo watu wengi sana imewagusa na kuona kwamba Paula ana baba mzuri, lakini pia ni baraka ambazo baba amezitoa. Unaona kabisa ni uhusiano mzuri kati ya baba na mwana lakini ni hatua nzuri ambazo Paula anazidi kuwa prove watu wrong kwamba wale watu waliokuwa wanamfikiria hivyo ni kwamba ni binti ambaye hivyo kakataa shule, kwa kuna wengine walikuwa wanahisi kama hatakuwa na mafanikio na mambo mengine kama hayo. Wengine walitamani hata aendelee kuwa na ugomvi wa milele na baba yake, lakini leo hii ndio huyo babake anamsupport kwenye kazi zake, anamposti, anamtakia kheri na maneno mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Achilia komenti yako hapo juu ya hiki ambacho baba Paula amekituma kwenda kwa binti yake Paula. Licha ya kwamba sijaona hata comment ya Paula zaidi ya like, lakini tunaamini kwamba ni maneno ambayo yamegusa moyo wa Paula kama ambavyo yamegusa mioyo ya mashabiki wengi walioenda kulike na kucomment pia. Drop comment, lakini kwa mengine zaidi endelea.